Tunaomba maombi lakini bila maarifa. Maombi ya maarifa ni yapi? Ni yale ambayo sasa Roho Mtakatifu anakuongoza cha kuomba. Inawezekana jambo linaonekana ni kubwa sana, yaani unatamani hata kwamba kwa ufahamu wako unasema ningeweza kufunga mimi miezi mitatu, nafunga tu, nafungulia jioni miezi mitatu. Lakini Roho Mtakatifu anaanza kuambia wewe shukuru, ingia kwenye maombi ya kushukuru tu. Anakuambia ingia kwenye maombi ya kushukuru wakati vita ni kali, imepamba moto. Ufahamu hauelewi, lakini Mungu anajua maana yake. Ndani ya shukurani ndipo penye ushindi. Kwa hiyo tunakuwa tunaomba sana bila maarifa, watoto wa Mungu. Tunakuwa tunaomba vitu ambavyo hatuna uhakika Mungu anatupa. Lakini Mungu anaposema kwa habari ya maombi ya namna fulani, maana yake ni kwamba yuko tayari kutupatia. Kuanzia sasa jiachie free. Umkabidhi Bwana mambo yako. Mkabidhi Mungu huduma unaofanya. Usitumie nguvu. Juhudi zako zinakuwa bure wakati mwingine kwa sababu unaomba kwa ufahamu wako, unaomba kwa shauku yako, unatamani jambo lifanikiwe, unatamani mtu abadilike haraka, unatamani mtoto abadilike haraka, unatamani biashara iwe boom haraka sana, unatamani uelekeo hii iwe hivi, unatamani watu wapate kazi haraka sana, unatamani. Kuna mtu ambaye ni mtoto wa Mungu hataki hata kupitia mitihani kwenye maisha yake. Na maisha yasiyokuwa na mitihani na kwa mtoto wa Mungu Mkristo hakuna maisha namna hiyo. Kitabu kile kinasema pale, anasema hakuna mtu ambaye anaishi tu. Ukishaingia kwenye ufalme wa Mungu mitihani inaanza, lakini mitihani ile ni kwa kusudi zuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anaingia kwenye chuo chake cha tofauti tofauti na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusiwe watu wa kuweka juhudi zisizokuwa na sababu, zisizokuwa na maana. Mungu hawezi kumruhusu mtoto wake anayemtegemea jambo ambalo sio mapenzi yake, yaani jambo ambalo sio mapenzi ya Mungu liendelee tu kwenye maisha yako. Ametoka kuniambia baba wa kiroho hapo sasa hivi. Anasema Mungu hawezi kuruhusu kitu cha namna hiyo. Kama unachokipitia ni kitu ambacho ni cha Mungu, kitaendelea, kina maana yake. Lakini kama kitu ambacho sio cha Mungu hakiwezi kuendelea kwenye maisha yako, sio cha Mungu. Yaani it's not the will of God, hakiwezi kuendelea. Juhudi zako, narudia, ziwe ndani ya Mungu. Mkabidhi Mungu juhudi zako. Na ndio maana Roho Mtakatifu akatutaka tusiombe tu kwa kupayuka payuka, kwa maneno yetu, kwa ufahamu wetu, kwa malengo yetu, kwa tamaa zetu, kwa uwezo wetu. Anasema mwende ndani ya vyumba vyenu mjifungie na mlango. Maana yake ni kwamba ingia ndani ya moyo wako, ndani ya moyo anaishi Roho Mtakatifu. Alafu mwachie Roho Mtakatifu aombe from deep inside your heart. Sio watu wa kupayuka payuka. Na pale anatupa ujasiri, anatupa matumaini, anatupa moyo, anatupa tumaini. Anasema kwamba na tukiomba sawasawa na mapenzi yake. Mapenzi yake ni yapi? Maana yake lazima tuyajue mapenzi ya Mungu before we pray. Lazima tuyajue mapenzi ya Mungu before we apply for the work. Lazima tuyajue mapenzi ya Mungu kabla hatujaitikia mwitikio wa interview fulani. Lazima tuyajue mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuyajue mapenzi ya Mungu kama hujajua wito wa Mungu ni kitu gani kwenye maisha yako. Kuna mwingine anafanya kazi ni mchungaji mahali, kumbe sio ofisi yake ya uchungaji ndani yake. Kuna mwingine ameenda mahali kufanya kazi ya Mungu sehemu eneo ambalo sio pale ambalo Roho Mtakatifu anataka kumlocate. Juhudi zetu sio kwa Mungu, tunakuwa na papara, watu wa haraka haraka, yani watu wasiotambua kwamba kuna Mungu wa kumshirikisha mambo yetu, kuna Mungu wa kumkabidhi mambo yetu. Umtumaini yeye katika mambo yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha ujue kabisa kwamba ni Mungu anataka nimtumikie, yeye atanishika mkono, atanivusha, atanitia nguvu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.